Then you will put into a separating funnel ambayo L3 is, that is a procedure one. So the procedure one will help you to find what?
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama tunavyofahamu, serikali ilitoa tamko kuwa vyuo vikuu pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita waanze masomo rasmi tarehe mosi, na leo ni tarehe mosi. Tumepitia skuli mbalimbali kwa wanafunzi wa kidato cha sita ili kuona hali ipo vipi. Je, kuna tahadhari wanazozichukua dhidi ya gonjwa la COVID-19 au la? Tutazungumza na baadhi ya wanafunzi, lakini pia tutazungumza na walimu ili kujua tahadhari hiyo wanaichukua kwa namna gani kwa upande wa mkoa wa Mjini.
Easy and coils. Are we together? Yeah. So during this phase, we call it prophase.
Vijana wetu hawa wameanza kuripoti leo shuleni Jumatatu tarehe mosi kama agizo la serikali lilivyotaka. Tunao hapa kwa ajili ya kuwaendeleza pale palipobakia ili kuweza kumudu mtihani wao. Vijana hawa wamekuja leo, kwa hiyo hatua ya mwanzo tunaifanya ni kufanya usafi kwanza wa mazingira na zile sehemu ambazo kuwa watazitumia katika harakati zao kwa ajili ya masomo yao. Lakini miongoni mwa mikakati ambayo kwamba tumeichukua kama ni tahadhari za kiafya kutokana na gonjwa hili la corona ni kuweza kuweka vifaa vya usafi kama mashine tunavyoiona pale ya kunawa, ya kunawia na sabuni yake. Lakini pia tumewatahadharisha wanafunzi kuwa wasikaliene karibu zaidi, wakae mbalimbali kidogo ili kuona kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kutosha. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo kwamba tunavipa kipaumbele ni kuwapa elimu juu ya swala zima la gonjwa ya corona, kwamba bado gonjwa la corona lipo na hili kila mmoja aweze kuchukua tahadhari ili tuweze kusalimika sote kwa pamoja.
Kwa upande wangu mimi silaumu serikali kwa sababu tayari tulikuwa tuko nje kwa muda wa miezi miwili. Kwa yule ambaye anajitambua ni mwanafunzi wa form 6 alikuwa amejipanga vizuri, kwa sababu mwanafunzi wa form 6 anaweza kusoma mwenyewe, kwa sababu tayari kwa tuna mwezi wetu mmoja tukufanya mtihani. Kwa hiyo yani mtu alikuwa uko vizuri. Kama amerudi kwao kuna vitu tu vitakuwa vimempungua, lakini tuliwekewa vipindi katika television, tukae tusikilize maswali, watu wachangie. Kwa hiyo mtu itakuwa yeye mwenyewe tu dharau zake labda au ile kutokutambua umuhimu wa kile kitu, kwa sababu unaweza ukasoma advance lakini ukawa huna ni hujui umuhimu wa kile kitu ambacho unasoma.
Kama tulivyowasikia walimu pamoja na wanafunzi wakiwa makini kabisa na kuona hali halisi ilivyo katika skuli mbalimbali kwa mkoa wa Mjini. Lakini je, kwa upande wa vyuo vikuu kwa upande wa kusini, ungana na Sauti Byego ili ya kujue vile ambavyo vinaendelea huko katika upande wa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Na Dr. Ruka yeye ndo akamwambia wote walete wapeleke mpaka chemba.
Naam, shukrani sana Sadia Rashid kutoka mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Lakini niseme tu ya kwamba hii ni mwendelezo wa yale maagizo ya serikali kuhakikisha kwamba yanafuatwa, na agizo hili lilitolewa siku kadhaa zilizopita kuhusiana na ufunguaji wa skuli mbalimbali pamoja na vyuo, ambapo hapa tumefika katika chuo hiki Zanzibar University kuweza kuzungumza na watu wawili watatu, awe ni mwalimu au wanafunzi, kuona wamejipangaje kuhakikisha kwamba wao kama wao wanahakikisha ya kwamba wanarejea shuleni au wanarejea katika vyuo na kuweza kuendelea na masomo kama kawaida licha ya uwepo wa ugonjwa huu wa corona aina ya COVID-19. Na tumefika hapa kuzungumza nao ili tuone jitihada gani wanazichukua. Twende pamoja tukazungumze nao.
Hadi leo hii ndiyo rasmi tumefungua baada ya kupata maelekezo ya kuendelea na shughuli zetu. Lakini kufungua kwetu huku hakujaja tu kiholela, kumekuja pamoja na masharti maalum ya kiafya ikiwemo kupunguza mikusanyiko ya karibu karibu, kujaribu kutumia nafasi tulizonazo za madarasa kwa kukaa kwa umbali ule unaotakiwa, lakini pia kutumia vitakasa mikono, na kwa bahati nzuri tayari tumeshafanya hivyo. Kama mmepita tangu getini pale kuna sanitizer pale zimewekwa, lakini pia kuna ndoo za maji na sabuni pia katika maeneo mbalimbali ya campus hii, na tumefanya hivyo ili kuhakikisha kwamba wale wanaokuja wote Basi wanapata nafasi ya kunawa mikono yao, ya kusanitize vizuri kabla ya kuingia madarasani au kuingia katika sehemu kama za library na sehemu nyingine, kuhakikisha kwamba wanapata vitakasa vile pamoja na sanitizer kwa ajili ya kujisafisha kabla ya kuingia ndani.
Nachukua hatua nyingi kama zilizoamrishwa na serikali na tunavyoona kwenye TV na sehemu tofauti. Nipo na mask, nimekuja na sanitizer yangu mbali na zilokuwepo hapa chuoni. Na pia tutajitahidi kuweka distance kama darasani tulivyoanza klasi ya mwanzo ni 1 meter. Mimi nina hostel yangu, nimechukua chumba tayari kuepuka ule usumbufu wa kuchukua gari kuja kurudi na madada.
Umetoka kuwasikia baadhi ya walimu na wanafunzi ambao wameelezea namna gani wao wamejipanga kuhakikisha kwamba wanarudi katika skuli mbalimbali kwa maana ya shule ya upili kwa wanafunzi wa kidato cha sita na hawa wa chuo wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba hawaathiriki na maradhi haya ya corona aina ya COVID-19. Mwenzangu Sadia Rashid alikuwa katika mkoa wa Mjini Magharibi kuletea katika skuli mbalimbali, nami pia nilikuwa kwa upande huu wa mkoa wa Kusini Unguja kuhakikisha kwamba tunakuonesha nini kinaendelea baada ya serikali kutangaza Juni mosi ufunguzi wa skuli mbalimbali pamoja na vyuo. Kutokea hapa Kusini Unguja, sisi KTV hatuna la ziada kwa leo.